Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo na kujuza mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media ni kuhusiana na taarifa za kiusajili. Timu mbalimbali zinaendelea kuboresha vikosi vyao kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya kimataifa katika msimu wa kimashindano 2024-2025. Klabu ya Young African wameendelea kufanya usajili mkubwa kwa ajili ya kuboresha maeneo mbalimbali ambayo waliona yana udhaifu kwa namna moja au nyingine. Tukitazama, walianza na viungo, wameingia katika upande wa wakabaji, pamoja wameingia katika safu ya ushambuliaji. Na ukitazama moja safu ya ushambuliaji ambayo ilitengeneza mabao mengi basi ni safu ya ushambuliaji ya Yanga, na safu ambayo ilikuwa bora katika uzuiaji basi ni safu ya Yanga, na hiyo yote imefanyika katika msimu wa 2023 2024. Sasa 2024 2025 Yanga wameendelea kuboresha eneo la ulinzi, viungo kwa magolikipa pamoja na ushambuliaji. Leo saa 6 mchana tumeshuhudia Yanga wakimtambulisha kiungo mkabaji kutokea club ya Singida Fountain Gate, anaitwa Aziz Andambwile. Aziz Andambwile, mmoja ya vijana ambao wanafanya vizuri zaidi katika ligi ya Tanzania, basi naweza nikasema hivyo, amejiunga na club ya Yanga Sports Club akitokea Singida Fountain Gate. Huyu ni mchezaji wa pili mara baada ya siku ya jana Yanga wakimtambulisha golikipa wa ziada ndani ya klabu hiyo KHOMEIN ABOUBAKAR akitokea Singida Fountain Gate. Kuna chemistry fulani inatengenezwa baina ya Yanga na Singida Fountain Gate. Tutawashuhudia wachezaji wengi wakitoka kule wakienda huku, wakitoka huku wakienda kule. Usisahau Metacha Mnata baada ya kuondoka Yanga naye anarudi Singida Fountain Gate, na kabla ya kuja Yanga alitokea kule Singida Fountain Gate, na kabla ya kuingia Singida Fountain Gate alikuwa ametoka Yanga. Yaani wanauziana, alitoka Yanga akaenda Singida, ametoka Singida ameenda Yanga, na sasa ametoka Yanga ameenda Singida. So ndio jambo ambalo linajitokeza, maana ni timu ambazo zina chemistry nzuri ya kuelewana baina ya viongozi wao ambao mmiliki au viongozi wa pale wanaelewana kwa namna moja au nyingine. So kwa mara nyingine tena Yanga wamemtambulisha Aziz Andambwile kiungo mkabaji. Naweza nikasema kwamba ni moja ya usajili bora kabisa katika ligi ya Tanzania. Hawa ni vijana ambao wanafanya vyema kabisa, lakini pia ni mchezaji ambaye pia anacheza katika timu ya taifa ya Tanzania, nikimaanisha Taifa Stars. Aziz Andambwile ana umri wa miaka 24, amezaliwa tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2000. So ana umri wa miaka 24, bado kijana na nguvu anazo. So ni kile ambacho Yanga wanakiendeleza, lakini Yanga wamekuwa na program fulani ya kuwasajili wachezaji ambao umri kidogo unaenda ili wasiwape umri, mkataba mrefu. Lakini kwa Aziz Andambwile kidogo umri wake sio mkubwa, lakini ni umri wa kati. Wamemsajili huyu na tutarajie wachezaji wengine wakisajiliwa wazawa, lakini pia na wa kigeni. Asante.